Mpenzi subscriber, natumai uko fresh, uko poa, uko mzima. Asante sana kwa kuungana nami. Mpenzi subscriber, nafikiri nyote mmeshaelewa kilichotendeka jana kule Doha, Qatar. Israel ilifanya mashambulizi ya kombora kupitia ndege ya kijeshi kupiga sehemu ambayo kwamba kulikuwepo na mkutano ya viongozi wa Hamas na viongozi wengine katika mji wa Doha kule Qatar. Watu kadhaa kama watano hivi waliuawa, ikiwepo mtoto wa kiongozi wa Hamas na maofisa kadhaa wa serikali na watu ambao kwamba inasemekana ni watu wa kusaidia katika mkutano huo, yaani kwa lugha ya rahisi ni watu wa mkono, watu wa kusaidia. Hiyo mashambulizi haikufaulu kwa sababu wale ambao kwamba walikuwa wanakusudiwa kupigwa ama kuuawa ama kushambuliwa, viongozi wa Hamas hawakuwepo wakati huo mashambulizi ilifanyika. Kombora 8 ilitumika na Israeli katika mashambulizi hayo katika nchi ya Qatar kule Doha. Mpenzi subscriber, Israel imesema kwamba Donald Trump alikuwa ameipatia Israel ruhusa ya kupiga hiyo sehemu kwa makombora. Mpenzi subscriber, kumbuka Donald Trump miezi mitatu iliyopita alikuwa mgeni rasmi kule Qatar, alikuwa mgeni rasmi kule Saudia, alikuwa mgeni rasmi kule milki ya Kiarabu. Safari yake ilikuwa ni kwenda kutafuta biashara. Vipi hizo nchi zitakuwa ikifanya kazi na serikali ya Donald Trump? Kama tulivyoona, Donald Trump alipokelewa na vifijo na nderemo, akafaulu kupata kile ambacho kwamba alikuwa akitafuta. Nchi hizo za Kiarabu ziliahidi mabilioni na matrilioni ya pesa za Marekani kibiashara, yani investment. Qatar imeanza ama iliahidi kufanya biashara ama Amerika na Qatar, ama Qatar inafanya biashara kule Marekani thamani ya kitita trilioni 1.7, trilioni moja, 1.7 trillion investment, Qatar investment in America. Na hiyo si pesa kidogo, hiyo si pesa kidogo. Saudi Arabia bilioni karibu 800, United Arab Emirates karibu bilioni 400 investment kule Marekani. Qatar ikaongeza tena, ikampa zawadi, ikamtunuku zawadi ya ndege ya kifahari Donald Trump. Bure bure, ndege ya kifahari ya rais. Qatar inahifadhi kambi ya jeshi ya Marekani kubwa zaidi baada ya Marekani. Kambi ya jeshi ya Marekani katika dunia baada ya Marekani, Katari inahifadhi kambi ya jeshi ya Marekani kubwa zaidi. Lakini licha ya kupatiwa hela, licha ya kupatiwa zawadi, licha ya kufanya biashara kubwa, Marekani ni Marekani, Marekani ni Mwisraeli na Mwisraeli ni Marekani. Hawa ni mapacha, hawaachani kwa lolote na vyovyote. Leo hii licha ya Qatar na nchi za Uarabuni kufanya biashara na kumtunuku pakubwa Donald Trump, leo Qatar inapigwa. Naambia Marekani si wa kuaminika. Kilichompata Mkatari ni mwiba wa kujitakia mwenyewe, kwa sababu Marekani leo unamtunuku ndege, leo unafanya naye biashara, munaitajirisha Marekani, munaipa nguvu kibiashara, anapata pesa, anapata hela, anapata utajiri. Marekani inachukua hiyo pesa inampatia Mwisraeli. Israeli ndio wapokezi wakuu ya misaada ya hela kutoka Marekani. Sasa kwa hiyo Qatar kumtunuku Donald Trump na kumpa hela na kufanya biashara na kumpa ndege na kufanya nini, nchi za Kiarabu zimepatia, hiyo ni kumpatia Marekani silaha ya kukupiga wewe. Waswahili wanasema ukiona mwenzako yanyolewa, ukimuona mwenzako anyolewa, chako kitie maji. Ukiona mwenzako ananyolewa na wembe na kijembe na wembe na razor blade, chako kitie maji, anza kupaka maji, sabuni, weka sabuni kabisa, weke maji kabisa, be ready. Manake yule akishamaliza kunyolewa, wewe ndio utakuja kunyolewa. Marekani si mtu wa kuaminika. Marekani ni Mwisraeli na Mwisraeli ni Marekani. In English I can put it, if you see your friend is being shaved, if you see someone, your colleague, being shaved with razor blade, put your hair wet, put water, put soap to be wet, so that when they finish with him, be ready to be shaved as well.
Mwisraeli anampiga mtu kwa nchi yako. Kitendo ambacho kwamba Mwisraeli amefanya Qatar, ama amefanya Israel, ama amefanya Iran, ama amefanya huko huko nchi zingine, hawezi kafanya huko Ufaransa, hawezi kafanya kitendo kama hicho Uingereza, hawezi kafanya kitendo kama hicho katika nchi za magharibi ama Marekani. Licha ya Mwarabu kumpa na kumpaka mafuta na Marekani hata mfanyaje? Marekani ni Mwisraeli na Mwisraeli ni Marekani. Saizi kuna kesi ambayo kwamba inamkumba Netanyahu ya ufisadi kule Israeli, kashfa kubwa kabisa. Inasemekana iligundulika kwamba Wakatari walimuhonga Benjamin Netanyahu mamilioni ya pesa. Wakatari. Mkatari alimuhonga Benjamin Netanyahu mamilioni ya pesa. Sasa yule mliomuhonga anawapiga. Waarabu lini watakuwa na akili? Gaddafi alitoa pesa yake, Akapatiana Ufaransa, eh? Wakati ule rais wa Ufaransa, eh? Alikuwepo, alikuwa anafanya kampeni. Gaddafi ndo alimpa pesa, alafu kisha Ufaransa ndio iliongoza kumpiga, ilimpiga Gaddafi na ikamua. Ni lini Mwarabu atafungua macho? Mgeni kumpokea kumbe ni kujitongea. Mwiba wa kujitakia haiambiwi pole. Ukiona mwenzako anyanyolewa, chako kitie maji. Hiyo ni funzo. Mimi ni The One Man Army TV. Ingekuwa Muiran, Iran ingekuwa saizi inarusha makombora huko kulipiza sasa. Lakini Qatar tuone kama watalipiza ama itakuwaje. Mimi ni The One Man Army TV.